Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, matumaini yetu uko salama. Leo tariki 27 Machi, mapigano yameripotiwa kuzunguka mji wa Sake katika eneo la Masisi tangu saa 3 asubuhi. Watu 10 wakimbizi wa vita wamekufa kufatana na hali duni ya maisha ndani ya Lubero huko Kivu Kaskazini. Baraza la vijana la kundi la Kamuronza linatoa wito wa kulindwa kwa raia ambao mara nyingi hulengwa. Ndipo mmojawapo aitwaye kwa jina la Pascale wa baraza la vijana ameomba. Mapigano yalianza saa 4 asubuhi. Jeshi la Rwanda linataka kudhibiti mji wa Sake kwa gharama yoyote. Ndipo FARDC wamedhamiria wazi kwa sababu watu wengi ama wanajeshi wengi wa RDF M23 wameuawa. Na ijapo shinikizo hilo likidumishwa, barabara ya Sake hadi Minova itakuwa wazi karibuni. Ndipo akaongeza, tunaomba ulinzi wa raia kwa sababu wengi wanakufa katika mapigano haya. Watu 10 waliokimbia makazi yao, yani watu 10 wakimbizi wa vita walikufa katika muda wa wiki 2 katika wilaya ya vijiji vya Kanyabayonga katika eneo la Lubero huko Kivu Kaskazini. Ilitangazwa Jumatatu Machi tariki 25 na meya wa manispaa Chrysostome Kasereka Fatiri. Alisema watu waliokimbia makazi yao, yani wakimbizi wa vita, walikufa kutokana na hali duni yaliyokuwa ikiwasili. Hizo zilikuwa ni ripoti za leo tariki 27 Machi mwaka wa 2024, na tunasema asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, na ili kupata habari mpya za kila siku tunakusihi kusubscribe channel yetu ya Kibenge TV. Mimi ni Almas Desire na hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.